Tunaendelea na patanisho na tunajaribu kupatanisha Bwana Humphrey na mpenzi wake ama mke wake in quotes, ambaye anasema anataka kutafuta kazi mbali na yeye. Yeye ako Gilgil, mwanadada tayari amehamia kule Nakuru, na anasema amejaribu kumshawishi kwamba aweze kupata kazi pale Gilgil, lakini imeshindikana. Kwa hivyo alikuwa anataka kujua msimamo wake, mambo iko vipi, atarudi Gilgil ama itakuwaje pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Purity ili waweze kupatana na Humphrey. Kwa hivyo Humphrey, naomba uweze kushika simu yetu ili muweze kupatana.
Purity.
Hello.
Hey, Purity, habari ya leo?
Mzuri.
Purity, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Gidi.
Purity, unashangaa wewe ndio tunakupatanisha asubuhi ya leo.
Ai, hapana zizi, ai zi. Ah.
Karibu sana. Umeamkaje asubuhi ya leo?
Mko poa. Eh.
Sasa Purity, kuna mtu ameweka radio hapo. Wewe ndio umeweka radio. Sasa wewe umeweka radio juu. Umeogopesha Purity, amekata simu. Na Purity pia amekata simu, ni kama amesikia ni wewe.
Please enter your.
Haya, wacha tumtafute Purity tena.
Thank you.
Hello.
Purity, unanipata?
Eh.
Sasa Humphrey anasema wewe umekataa kupata kazi karibu na Gilgil na umehamia Nakuru. Sasa angependa kujua msimamo wako ni gani sasa?
Eh, acha na hizi maneno bana. Eh.
Ehe. Shida iko wapi?
Mimi niko poa tu huko, mimi nafanya tu kazi yangu.
Tayari uko kazi, ulipata kazi Nakuru eh?
Nina asole tu, si permanent.
Una hustle hapo Nakuru.
Mm.
Kwa hivyo na mambo ya kuishi karibu na yeye ama kuishi na yeye, hiyo unasemaje?
Mm.
Ha? Purity.
Hey.
Purity.
Hello.
Unanisikiza?
Eh.
Kwa hivyo kuishi na yeye unasemaje? Ama huyu jamaa hajakuoa, huyu ni mpenzi wako tu? Eh? Purity. Purity amekata simu tena.
Anafanya nini wewe?
Sijui.